Itafuta Illuminati na tugichati nĩ Kahawa West ai mutumia fulani na thiĩ ngĩcaria Facebook Illuminati ngireterwa results ai mutumia fulani posta kama via we. Ngiuga nenda kuingira Illuminati no riu nainainaga nendaga mbigue masharti ni ndui tukiambia guchati ndambigue masharti eh. Ya ndiririkana uria kwathie ngiciria hapana, what the fuck am I doing? Naye mukinyu mwisho rĩrĩa naye West kwa imefika mwisho mpaka nikatafuta Illuminati walai na tukachat hata yalishindwa kwani jamaa nilikaa nikashindwa shia nimetafuta Illuminati like I have gotten to this point mpaka nikafuta hiyo chat nikadelete. Nilikuwa nataka kusikia sasa, nilikuwa nimeuma meno niambie mamako ndiye ngiri na ugite wona mambitia mundu ndio sasa nitaachana nayo, lakini I have to try this shit. Tukaanza kuchat, oh, anga sijui nini, lakini nikafikiria hapana. Ndio nakwambia sometimes unaweza judge watu wakifika kwa kona fulani, kumbe ni siku yako haijafika. Muthenya waku utai mukinyu. Na ndianera mundu naenda kuingira Illuminati by the way. Sijaiambia mtu. Nilikuwa nimefungiwa nyumba. Huna chakula kwa nyumba, umekaa siku ta ukai. Huna chakula atora ikauna. Nilikuwa nimeibiwa na wasichana wa kazi. Ndio nasema unaona wakati kama huo ningeona mrogi yao wenye wako TikTok na Facebook. Hebu niambie kama nilikuwa nimefika point ya kutafuta Illuminati nijue what's happening, like what's popping. Huh? Imagine ningepata mrogi sasa na saa hiyo nimeibiwa na wasichana wa kazi sijui watano ama ni wanne. Wamebeba stoko yangu yote. Unataka kuniambia ningepata mrogi wenye naona wakipeana namba na unaona wakiroga mtu live on TikTok. Mi ningeroga mtu alai niwaambie Mungu tu nielewe. Understand please God. Nimekumbuka sijawahi ambia mtu nilikuwa nataka kuingia Illuminati wadau. Saa hii ningekuwa member, ningekuwa nikiwapostia billions na Lamborghini. Saa hiyo kuna mtu wetu missing. Lakini hiyo nayo ndio hapo ndio nilikuwa ni draw the line. Lakini hatukufika hapo, nilirealize by the way. Sasa nangoja ifike hapo ndio niambiwe umeitishwa mtu na uwezi toka huko. Uambiwe you already signed up. So hiyo unafikiria utaitishwa mtu bounce, ukimbie, uambiwe now you can't do that. Shit. Nikaachana na hiyo maneno. Na nikafuta conversation. Shida my friend. Na ni 20, ilikuwa 2018, 2018, 2019 I think. Juzi tu.
Ati 20?
19. Ka West. Na unadhani ni leo?
Ndiyo,
2020 tulikuwa Nakuru. Ni 2019.
2018.
2018 hapo ikiisha maybe. Sasa vizuri ni nikitaka kuingia Illuminati tulikuwa tumekosana na aka kaku so akanga sacrificeiwa. Kai. Singeitishwa kenyewe. Ningeitishwa watu wa nyumbani, singeitishwa girlfriend. Kai. Pesa iko naye na ngoma ngwa. Sasa uniambie hiyo saa ningeona mrogi, ningechoose kwenda Illuminati ama kuroga watu wenye wameniibia shwari. Mimi ningepata namba kama hiyo saa hii ungeambia Mungu ni give me one day. Let me deal with these people then we will talk. Angekuwa akizunguka na makaratasi mpaka wa leo. But anyway. Wecirie mundu to cia TikTok iyo kwina mundu mwe millions andu aria wigucaga mundu arainirwe mugunda ati uragurire mugunda ati wi Qatar nyunyu. Unajua ndivyo siku hizi wanafanyia watu wake, watu wenye wako majuu Qatar na huko nini hawa wanatumaga pesa kwa hiyo hata kuna watu wanakuja wana form groups wanasema sasa wakazi yao ni kununulia watu wenye wako nje mashamba na kuwajengea. Ati uturi urivaga mundu ucio nyunyu undiraga na cietio ya Qatar, ukirudi ati unaambiwa hakuna hao watu wako kujengea nyumba shwari. Yaani pesa yote, it's literally all the money you've been working for. Ama ati usikiage ati ni anko yako ati unamtumiaga pesa anakupigia picha za nyumba ya jirani ati ukiuka wavareka kotoge tururirwe rurigiri ni wavokari.
Monaga makirira TikTok makigaragaragia nthi eritu acio magoka Ngai. Mundu arekarakaria ukona ũrũrũ ũrĩa wĩna mũndũ ũcio ma. Alafu ati upatane ukiscroll TikTok na mrogi anakuonyesha mpaka akihudumia customer na wanaona mtu mwenye aimwimbia kwa kioo. Seriously? Utafunga macho useme kufa dereva kufa makanga gacia.